So, guys, you are highly welcomed. Leo hapa tuko na Lucy Daniels channel na Jackson 254. Kuna hii story yenye tunataka kuongelelea ya huyu pasta. Huyu pasta ametusi wale Wakenya wenye wako Gulf, amewatusi. So wacheni kila mtu ajiintroduce before tuwapee hiyo story. Karibuni sana. Ladies first. Tuanze na Lucy Daniel.
Okay, thank you so much. My name is Lucy Daniels, channel pale YouTube. Yeah, and today I'm lucky to be part of this conversation. At least tuongelelee hii mambo vyenye wasichana wanakoniwa na vyenye wanaibiwa pesa in the name of kuhubiriwa. So that is it.
Okay, ladies and gentlemen, mimi vile mnaniona, mimi naitwa Jackson 254 TV pale YouTube. Kama vile mmesikia kutoka kwa wenzangu, tunaongelelea hii story juu ni story mbaya sana na tujafurahia, that's why tumehave kuitackle tuweze kusolve hii story na tuweze kudeal na watu kama hao wenye wanatapeli watu mchana mchana peupe peupe. Yes.
Oh my God.
So guys, so hiyo story mumeiona mpaka akina Kamati wameiongelelea. Hakuna YouTube, hakuna TikTok influencer hajaongelelea hiyo story. Na hiyo story ni ya Kikuyu. Hiyo story, huyo jamaa ametutusi na Kikuyu. Sijui kama naweza waekea hapa kidogo msikie, alafu sister yetu atatutranslatea vile inasema.
Ndukandumire 50, niĩ ndũkahe 50. Wanyita? Mbeca njega. Ona kĩndũ kĩega. Ona mwambia kũigua mbeca ũrĩa mwambagia kũra. Thiĩi, nĩkĩo ndĩramwa ndingĩũka kũmũhunjĩri niĩ. Niĩ ndingĩtĩkĩra ndeto cianyu. Mwe andũ me ũbuthi mũingĩ mũno. Thiĩ na kũu. Andũ aya maiguaga ũhoro wa sadaka makambia gwĩka atĩa? Makambi kuma, makambi kũra. Na inyuĩ nĩgetha mwĩtĩkie Ngai nĩ atũire. Ndiũĩ kana wanyita? Ngai mwĩtĩkie nĩ atũire na nĩ arĩ hinya na nĩ abangĩte.
So sitacheza hiyo video yote kwa sababu yote ni ya Kikuyu, but luckily enough tuko na Mkikuyu hapa ambaye amesikia hiyo story yote. Kwa hivyo tunataka atutranslateie vile huyo sijui anaitwa Pastor WATORO ama anaitwa Pastor wa what. So Lucy, karibu sana, tuelezee jina ya huyo pastor na ututranslateie yale ambayo alikuwa anayasema.
Okay, huu jamaa venye namjua, kitu ya kwanza ni gospel artist wa Kikuyu, ni mtu yani famous, ni mtu anajulikana sana, especially kwetu si wa Kikuyu.
Mm. Yes.
Ni Mokorino. So venye amekuwa akihubiria watu kwa mtandao for some time, na venye sasa anaongea hapo anasema kuna huyo ni kama kuna msichana alikuwa atume pesa but ni kama hakutuma. Sasa yeye anasema hakutuma, anasema endeni huko, hata mlipangu huko Saudi Arabia, ulisema umetoa 10K na hukutuma, unaona. So anasema ati hata huwa amlipwi huko. And let me tell you guys, huyu jamaa nimejaribu kumfuatilia, si kwa hiyo video tu peke yake, nimeenda kwa video zingine zake na nikajaribu kufuatilia pale. Nimeona watu wengi sana pale wana complain about yeye kushida akipin number na kuambia watu wachange wachange, cause ninaona tu ako kwa ile sadaka sadaka sadaka. Na sio tu video peke yake, mi nimeenda kwa video zingine na nikaangalia. So saa hizi anasema ati watu wanataka tu kuhubiriwa na wataki kutoa sadaka, of which is very very long, cause tunasemanga, unaona kitu kama sadaka watu wanatoanga juu ya kutaka, unaona, ukitaka kutoa unatoa, unaona, it's not like by force. Ama mtu maybe akitaka akikwambia like Jackson, saizi nikikwambia nitakupatia kitu alafu ni fail, hakuna vyenye unafaa ukuje unitukane, unaona.
'Cause nimekuambia Jackson nitakupatia 10K.
Yes.
You know, maybe naweza enda mahali naweza enda kusaka nikose. So utaanza kuniattack na si kuattack tu mimi peke yangu. Sasa una attack na generation yote. 'Cause tu pale akisema watu wenye wako Saudi Arabia, si unaona ameattack kila mtu.
Yes. Yeah.
Si huyo tu peke yake, unaona? So ni kumaanisha akili yake yote, unaona, ameiweka tu pale kwa wasichana wenye wako, watu wenye wako Gulf, unaona?
Yes.
Of which is, it's very very wrong. 'Cause nimesikia tena akisema ati amulipangwi, you know, amulipangwi. Unaona sasa mmeanza kutoka kwa life. Watu washaanza sasa, 'cause amesema ati watu watume sadaka, watu sasa ati wameanza kuhepa, 'cause amesema watu ati watakangi kusikia mambo ya sadaka.
Yes.
You know, that means ako pale juu ya sadaka. You know, and the target ni wasichana wako wenye, ni watu wenye wako Gulf. Mbona hakutaja watu wenye wako Kenya? Unaona?
Yes.
So anajua hapo ni mahali kuna kitu na ndio ana target pale. So it's for me, I don't know how to put it, like watu wengi sana wako on watu wenye wako Gulf. Na sijui kama Jackson wewe umesikia like a lot of pastors hata wakiomba hawezi, si vibaya kuombewa, si vibaya kuombewa, but most of them hawawezi sahau watu wenye wako Gulf 'cause wanajua chenye wanatoanga hapo, zile pesa wanatoanga hapo. 'Cause hao hao tu mapasta, watu wenye wako huku Gulf wakipata shida ni wachache sana wanasaidianga watu. Watu tunalianga kwa mtandao, tunalia, na sijaiona pasta fulani akikuja kusema ati nimetoa hizi pesa zisaidie huyu msichana. No, sijaiona. So hiyo inaendelea hivyo. Maybe sijui nyinyi mko na maoni gani kwa hiyo? Yeah.
Yes, Ivano. Umesikia?
Nimesikia.
Yes. Maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni pasta, huyo pasta, mi naona huyo pasta hana makosa. Juu
Unapenda kucheka.
Ongea. We are listening.
ukiona akiongea hivyo ni kitu Wakenya wenye wako hapa Saudi Arabia wamemfundisha. Juu mi nasikia akiongea akisema tu Saudi Arabia, Qatar, sijui nyinyi na amulipangwi. Kuna Kikuyu nasikia ingine inanipita, ndio maana tuka invite Lose hapa. So huyo pasta hana makosa. Wakenya wenye kuchanga changa kila mahali wanasema oh, tupinie namba, oh, haki tuchangie, haki tufanye nini, ndio wako na makosa juu wamejaa pale TikTok, hata wamekoniwa hawasikiangi, wanakoniangwa, wanakuja wanaanikwa, hawasikiangi, utawafanyia nini? Si waendelee tu na kukuliwa. Wale wa kusema oh, pesa ya Gulf haisaidii, kumbe ni wao wanalisha mapasta. Poor feeding rich people, rich pastors. Waendelee tu na kukula, mi sina maono.
Okay. Lucy, umesema huyo jamaa amesema ya kwamba wasichana wa Gulf hawananga pesa, ni kujifanya wanajifanya na hawalipangwi, si ni kweli?
Hawalipangwi. Hawalipangwi. That means wanafanya kazi and they don't earn.
Hawalipangwi. Yeah, they don't earn. And he knows that. And yet he's still asking them for money, right?
Yeah.
Sasa hapo ndio mahali penye mimi hushindanga nikiwaambia. You remember there was a video I make na nikaambia watu, hawa watu wenye unaona wanajiita prophecy, hakuna mambo na prophecy because there is no way we utakuwa a man of God na at the same time unafikiria hivyo kuhusu watu.
Yeah.
Wakati unakuja kuhubiria watu neno, unafaa unahubiria mtu neno kwa mwenye ako nazo na kwa mwenye hana. Yes or no?
Yes.
Yeah. Yes.
Ukiwa na hope ya kwanza, siku moja kwa hii congregant, unaitwangwa nini hii umati inaitwangwa aje?
Yeah.
Congregation.
Congregation.
Yeah.
Congregation.
Thank you. Ukiwa na hope ya kwamba one day kutakuja kukuwa na watu wenye wako na pesa na watakusupport, lakini pastor mzuri anakuambianga usipotoa leo usijali, kesho utatoa.
Na huyu mwenye ametoa leo huenda kesho atakosa na wewe utatoa. Lakini sio ati unahubiri tu na akili yako unapiga tu hesabu, unajua hapa niko na watu 50 na unawahubiria ukijua ya kwamba hawa watu wanafaa kutoa pesa fulani, pesa fulani. Wewe ushajua nikitoka hapa I'm working with some money. That means wewe hii ni biashara. You are not there to preach the gospel, you are just there to make money. You know, you make money. Yeah? So ndio kwa maana watu kama hawa mimi nawaitanga God's content creators. These people wamesomea ile kitu inaitwa psychology. You understand?
Yeah.
They come wanakumanipulate akili. Na unajua Mungu, mtu akitajiwa mambo na Mungu huanga na anarudi chini, unaona? Ndio maana wanatumia hiyo kitu inaitwa Mungu. Kanisa siku hizi hazina sadaka, na walikuja wakagundua kwamba TikTok na kwa Facebook na kwa mitandao huko ndo mahali watu wametorokea. So wamewafuata huku na hizo Biblia ili wafanye nini? Wawakamue. Ukisikia nasema ya kwamba watu walikuwa wengi wakadisappear, inamaanisha nini? Either alikuwa live kwa Facebook, alikuwa live Instagram, ama alikuwa live TikTok.
Alikuwa Facebook, yeah.
Thank you. Na wakati alitaja tu sadaka, watu wakatoroka. Na unajua hawa watu wanapotaja mambo ya sadaka, don't forget huwa wanataja mpaka tithe. Do you tithe? Do you tithe, Ivano? Hey, hey! I know.
Fungu la kumi.
I know.
Ha? Fungu la kumi.
Sasa wanakuhubirianga wakijua huyu mtu akishakufunga macho anajua ako na sadaka kutoka kwako, ako na tithe kutoka kwako, na anakuambia kwamba ukitaka pesa zako zibarikiwe toa tithe. Na tithe unatolea exactly.
Na una pray.
So hizi vitu zote unaona watu wanawaambia hizi vitu zote ni mmekuwa wash brained. Hapo hakuna pastor. You remember last time hata niliandika kwa pastor mwingine ni prophet. Huyu prophet ananyongesha mpaka watu TikTok na ni prophet, you know. Sijui kama unanipata Ivano chenye najaribu kuambia.
Pastor.
This man is a prophet. But ananyongesha wasichana TikTok. Telegram ukienda video zake zime, and is a prophet. Hata mpaka unashangaa ni Mungu gani hao watu wanaomba. So nikikwambia kwamba hao watu ni content creators wa Mungu ama wanatumia jina ya God ku create content, na nyinyi mnasema mimi nadanganya. Anyway, Ivano, hebu tusikie una yapi ya kusema.
Lucia, tumesema huyo pastor anaitwa aje by the way?
Anaitwa WATORO wa Mother. WATORO wa Mother. Yeah.
WATORO wa Mother.
Ni gospel artist. Anajulikana sana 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 na pia ni pastor. Anahubiria Wakenya wenye wako Gulf na wanakataa kutoa sadaka.
Lucy.
Yeah.
Na mbona imefikia wapi mpaka huyo pastor akajump hivyo? Ile amejaza matusi hivyo mpaka kamati amemfanyia video, ametusiana Wakenya wenye wako Gulf, akatuita majina yote. Yani ni kama mtu amemkosea, yani ile kumkosea kabisa kabisa.
Yani, let me tell you kitu moja, nimekuja kurealize, if you put your mind, ukiweka akili zako mahali sana, alafu kila wakati uko tu pale na maybe unafikiria kuna jambo litatokezea pale, sometimes mtu anakuanga so disturbed, sometimes anger, maybe cause maybe alikuwa anatarajia watu watatoa pesa na wamekosa, unaona sasa that anger ikamuaffect. So you never know. But on the other side, let me tell you, watu wamekuwa so much depressed. Let me talk about this. Yani siwezi taka ati nikuwe like nataka Nataka yani kutoka kwa story. But watu wamekuwa sana depressed. Yani watu wako na stress mingi. You know, you never know, maybe kwa ile kukua akili zake anataka pesa sana, kutoka kwa watu na watu wampatii. So anapata ile stress. So ile stress ndio unaona sasa inakuja mpaka inalipuka. Inalipuka. Unaona? Sasa watu wenye alikuwa anatarajia wamtumie pesa sasa ndio anatukana. So for me I think maybe anaweza kuwa ako na shida mahali, but shida imetoka wapi? Anaweza kuwa ako na shida, but shida imetoka wapi?
Hebu Jackson,
Pale kwa kutarajia.
Sorry?
Jackson, hebu tuambie hiyo shida inaweza kuwa imetokea wapi?
Hiyo ni shida ya ukosefu wa kazi na uvivu, kwa sababu mtu mwenye ako na mentality kama hiyo ya stress ya nini ya mtu ako na stress ya kukosa pesa, hiyo sio ugonjwa, hiyo ni shida ya kujitakia, na hiyo sio ati ni kitu na ambacho mtu anaweza sema ati is a big problem. Shida si ni sisi, shida ni sisi. Na mimi wacha nikwambie kitu moja, wacha niwaambie kitu moja, na nataka mnisikilize vizuri. Pastor mkora ni mtu ana haja yake kubwa inakuanga pesa, inakuanga pesa, ananga haja na kitu ingine.
Yeah.
Na hata after mshatoka kwa hiyo kanisa, wakihesabu sadaka ikose kutoka vizuri, wanabakingi wakiwa kazi, wanabakingi wakiwa kazi. Mkange mkijua hiyo kitu.
Sure.
I'm telling you, let me tell you something my dear. Na hakunanga kitu mbaya kama maskini. Unajua sisi watu wote wenye tuko hapa kwa mitandao, most people wenye tuko hapa kwa mitandao tulitoka kwa familia zenye na ambazo haziko sawa. Kama wewe, mimi na mwingine na mwingine na mwingine, familia zenye tumetoka na ndani ni familia zenye ziko na generational curses.
Sure.
Baba yangu hakuwahi kuwa na kitu, hatukuwahi kuwa na kitu. So we are trying to break that curse, ndio ili watoto wetu wasikuwe kama wazazi wa mababu zetu, unaona? So wakati tuna mtu anakuja anaanza kutuambia vitu kama hizo, tunaanza ku reflect back, tunaona ni kweli chenye mchungaji wa Mungu anasema ni ukweli. For me to break this curse, lazima niende kwa madhabahu ili nyota yangu ifanye nini?
Ing'ale.
Irejeshwe. Unaona, irejeshwe, ing'arishwe, ya exactly. Na mimi kama Jackson nitawaambia kitu kimoja. Mimi nimetapeliwa, na sijatapeliwa na mtu mmoja ama wawili, nimetapeliwa na mapasta wewe. Hata last year, before last year, last one year ago nilitapeliwa na mpasta mwenye alininunulisha kitambaa ya green, kitambaa ya red. Nilinunulishwa maji ya lita 2, ile maji ya lita 2, 1.5 liters ni maji inaombewa, natumwa nje, naenda nanunua na inaombewa, naambiwa nikioga niende niwekange maji, niwe naweka vifuniko kadhaa kwa maji naoga. Mimi ni mimi huyu, mimi mnaona hapa. Hiyo kama kuna mtu nachukia kwa hii dunia ni pastor, mchungaji. I'm telling you, acha tu.
Yani kumbe tuko na evidence.
Okay, Lucy. Mimi naona huyo pastor the moment ametusi Wakenya wenye wako Gulf, hapo sasa ndio that is the end of that pastor. Juu sasa unajua sasa ameanikwa TikTok mzima ameanikwa, na unajua TikTok Team Gulf wao ndio wengi, na unajua vile huwa wanafanyia mtu. Huyo pastor hata nimeona amewekewa pads kwa mdomo, amewekewa kichwa ya sijui nini. Huyo pastor amejiharibia. The moment ametaja tu Team Strong, hapo ndio ameisha kabisa.
Yeah, ukweli.
Juu Team Strong ndio wamejaza pale, ama unaona aje wewe?
Na ndio wanatoanga hata hiyo kidogo anapeangwa hiyo 50, sasa hata kuwa anaiona. We, let me tell you.
Yeah, you know. Yes, please.
Yeah. Nimemsikiza sana, nikasikia, nilikuwa nimesikiza, nasikiza video zake, nikasikia pia kuna kanisa alikuanga na kanisa akafunga, you know. Na mbona kanisa afunge? Mbona ifungwe? Unaona? Kama si mambo like ni pesa ama ni nini, unaona? So let me tell you, maybe ni ile kutarajia sana, alikuwa na ile kutarajia sana, so akikosa, unaona venye tu Jackson anasema ni kukasifu ama ni kutukana ama ni kucuss, you know, that curse. So anacurse watu, you know, so yeah, that's I think hiyo ndio kitu yenye iko surrounding him.
Thank you. And then another thing, I want to tell you something about this crazy men of God. Huh?
Mm-hmm.
Hawa watu nia yao wakati wanaingia kwa hii mambo ya kuhubiri, their intention is always about maybe enriching themselves. Wamekuwa wakitaka kujitajirisha. Hiyo ndio kwanza lengo la kwanza, hiyo ndio aim yao,
Mm-hmm.
na wanabishana. This is an industry. It's just like anything, wenye biashara yoyote yenye mtu anaweza fungua na akitarajia ifanye vizuri.
Yeah.
Nitakuambia, nitawaambia story moja ama nitawapatia story kadhaa zenye zitawaonyesha ya kwamba hawa watu nia yao ni ku create, kugenerate pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukiangalia hao mapasta wakati wanahubiri, sadaka peke yake haitoshi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Fungu la kumi, in most cases unakutanga fungu la kumi watu wanatoanga hata 200, 500, haitoshi.
Mm-hmm.
So hawa watu, for them to make more money, they have to be more creative than kuhubiri tu. And this is how vitu kama anointing oil, unaona wana implement vitu kama olive oil,
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
wanaanza kukutabiria asha ta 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 bo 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 asha ta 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 ashakala au bobo. You know that language that these people speak, hiyo language ukisikiza vizuri, hiyo language haipitangi neno nane, hata neno 10 haipitangi maneno 10.
Mm-hmm.
Hebu angalia, nataka msikize vizuri. Ashatatata bo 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 akakakakakakakapopolata. Hiyo language, it's not a language. That is not a language.
Jackson.
It's just a word yenye hawa watu huwa wanatumia. Wanaita nini? Speaking in tongues. Sijui kama mnanielewa.
Yeah. Mm-hmm.
Unanielewa Ivano chenye, are you listening to me?
Yeah. Tunakuelewa.
Thank you. Sasa hao watu wakati wanakuja wanaonyeshwa ya kwamba nimeonyeshwa ya kwamba kwa familia yenyu
Mm-hmm.
mumefungwa, na wakati mumefungwa Roho wa Bwana inaniambia ya kwamba familia yenye fulani fulani ndio ilisababisha hivi.
Mm-hmm.
Unaambiwa vitu unasema oh Jehova, oh cha, oh che, ah, paka unasikia mtu anakuwa, ah, oh, ah, inai, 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 oh shaka, cha, ai, ai. You see, ni mentality. Hata mimi I can be an actor. It's just a mentality. And then you know, huwa wana coach watu wenye wanaweza wana act hivyo ndio ili waweze kuwafikia wengine. Hakunanga kitu kama hiyo, hakunanga kitu kama miracle Kenya, hakunanga, usioidanganywa,
Mm-hmm.
hakunanga. Niambie ni miracle gani yenye pastor yoyote Kenya mzima tangu ujue alifanyanga miracle, na hiyo miracle you can testify to it up to date. Can you remember any miracle yenye ijaifanyika Kenya saa hii? Twende kwa Pastor Pius Mwiru, twende kwa Pastor Ward, twende kwa kila mtu. Saa hii size 8, size 8 saa hii ni prophet. I'm telling you, you remember?
Mm-hmm.
Sijui mnasema mnanielewa nyinyi.
Kabisa. Mm-hmm.
So mimi hata nikisema nianze kuongea hii maneno yote, nianze kuongea hii maneno yote, hawa watu wote shida ni pesa, money, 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 ni period. Na wanabishana. Pastor Pius aliombea Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel akakuwa Alienda alimwokokesha, akamfanyia fanyia kazi, akafanya kazi kwa hiyo kanisa, akajifundisha vitu mbili tatu ni nini, akaenda akaanza kuhubiri, na saa hii ona mali yako. Saa hii Pastor Pius anamfuatafuata hivi, anamfuatafuata hivi. I am telling you this is an industry ya kucreate pesa na kugenerate pesa, na inatumiwa mpaka na politician. So guys, chenye mimi nilikuwa nataka, huyu jamaa anajaribu kuwafikia hao mapasta.
Sure.
Hii ni competition. Na nyinyi wasichana wenye mko Gulf, kama mnaweza manage kumtumia 5,000 5,000, wasichana wenye mko Gulf, huyu mwanaume in one year atatajirika. Kwa nini hamumtumii pesa? Ivano vile amesema ni ukweli, mtu tumieni huyu mtu pesa. Unaona?
Na venye huwa anapea watu pesa.
Eh?
Sijui mbona wamemdharau ama ni juu ya kitambaa. Sijui mbona wamemdharau cause unajua wanatoanga. Hao wasichana wanatoanga. Sijui mbona ni kama madharau ama nini. Ama performance.
Wanatobokanga. Lucy, hao wasichana afadhali watoto wao walale hivyo ama waende wafukuze juu ya school fees, lakini watobokee mwanaume online, watobokee pasta ako na kilemba kwa kichwa, watobokee online boyfriend. Oh my God, Jackson. Hey. Hey, hey.
Mapasta. Mapasta. Kwanza hapo kwa mapasta, mi sijui hao mapasta wanawapeanga nini. Hey, wasichana. Pesa tu kutoa kutoa kutoa.
Lucy, wacha nikwambie, saa hii ukikuwa tu mgonjwa uchanganyikiwe ukiwa hapo Iraq, utasikia oh, mupelekeni kwa Pastor Ezekiel, mupelekeni aombewe. Yani mimi huwa nashindwa, does it mean wewe Lucy huwezi omba Mungu asikie maombi yako, lakini Ezekiel anaweza kukuombea akuponye kama ulikuwa kiwete uanze kutembea, lakini Mungu hawezi kukufanyia hivyo.
Yaani watu wamecreate au mapasta wamewafanya wao ndio Mungu. Cause naonanga mpaka nikifanya video, maybe nimefanya video ya mtu ako na shida, unaona mtu anakuja, huyo mwambieni aende kwa Pastor Ezekiel. Kenya chenye atafanya tu ni bahasha tu atatuma. Akituma hiyo bahasha tu hivi, huyo shida yake imeisha. Hata Waiguru hatateta.
Yeah. And then Lucy, another thing, let me tell you something. Huh? Another thing yenye nimerealize na our mapastors ama for example, I will give an example with Pastor Ezekiel. Acha tuachane na huyu jamaa, hata huyu jamaa ni msenge. Huyu jamaa tunaongelelea is just a nobody, you know, it's just a nobody. Ni mtu tu mkora tu, mtu tu, it's just a nobody. Hata I don't know hata sijui tunaongelelea nini because huyu mtu hakuna venye hana akili. Kitu ya kwanza hana akili, unaona, na yeye mwenyewe anajiita pastor. Unanielewa? It's just that mtu anakuja anaweza, ni kama tu venye mtu anaweza kukuambia yeye ni Yesu na amekuja kwa hii dunia kama Yesu, but Yesu hawezi ongea lugha ingine apart from lugha yake. Yesu ukimuuliza mambo kuhusu wakati ule alikuwa duniani, zile vitu alifanya na ni yeye ndiye alifanya, he cannot quote them. He cannot quote them.
Sure.
Atasema imeandikwa, anasema anaona na anakuambia anaona imeandikwa. Hii Bible si aliandika, iliandikwa na mtu, but anaitrust sana kuliko yeye anaitrust sana.
Yeah, ukweli.
Mimi saa hii tuongee na nyinyi saa hii mimi saa hii ni Jackson. Saa hii tuseme kwa mfano nikufe saa hii alafu nifufuliwe after 100 years na nimerudi nikiwa mimi na memory yangu imerudi venye ilikuwa. Si ukiniuliza kitu nitakuwa nakuambia kitu yenye nilifanya. Why is it that this pastor cannot speak any language other than hiyo Kiluhya?
Kweli.
Why is it that huyu mtu hajai tembea hata nchi ya nje, aende America, aende in? Do you know, let me tell you, someone like God akikuja hapa anaweza travel the whole world before arudi kwao. Kila nchi anaenda, akifika tu huko automatically anaongea hiyo lugha na hajajifunza. That is God
Yeah.
because he's the creator. Yeye ndiye alitengeneza hiyo lugha, na mahali popote mwenye mahali mtu wa Mungu wako utajua. Lakini sasa sisi hatufikirii hivyo, sisi hatufikirii hivyo. Mtu ako tu mahali ameoa wanawake 12, hawa wanawake wote anasema huyu ndio malaika Ibrahimu, huyu ndio malaika nani wanaitwa aje, Gabriel, bibi yake ni malaika, bibi wa pili ni malaika, bibi wa tatu ni malaika, bibi wake wote na analala na wao na ni Yesu na yeye ndiye aliwatengeneza. Who does that? Surely, huyu ni mtu anafaa kushikwa, apigwe viboko, apigwe viboko, afungiliwe mahali, akae nje mahali siku 3 bila kukula chakula, na ata confess ya kwamba yenyewe ni bangi alikuwa amevuta ndio inamuonyesha kwamba kwa hivyo ni uvivu.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu Ivano, let me tell you something about mambo ya Mungu. You cannot sleep with something that you created. Sahii tuseme sahii Ivano, wewe mimi ni Mungu, kitu yote naweza itengeneza. Nimetengeneza binadamu kwa mfano wangu. Can I sleep with it and create babies with it? How can I sleep with a clone? Hii ni kitu nimetengeneza na mikono yangu. Wewe umetengeneza baiskeli, how can you? How dare you? You cannot. God is not like that. Mungu hata watu wajui bibi yake anakaa aje. Na hata unasikianga hata wakisema Yesu, Yesu, hata hakuna mtu anajua bibi yake. The only information that we have outside here ni kwamba Mungu ako na mtoto kijana mmoja peke yake. Haijawahi ongelelewa kuhusu mama yake mtoto. Hatujui kama Mungu alisema I need a son na akatokea. Lakini kwa sababu Yesu anatuambia kwamba yeye ni flesh the same na Mungu, na ako tofauti na sisi. Yeye ni the same flesh, DNA yake na Mungu ni the same. Lakini kwa sababu sisi na hiyo mentality watu wataki kufikiria. So mimi Ivano, what I can urge you, please, kutoka leo jiombee Biblia vizuri, ingia katika ile kitabu ya Malachi, hii yenye nasema kutoa. Hiyo place enda tu ifungue vizuri. Enda uisome vizuri. Vizuri we mwenyewe na translation yako we mwenyewe. Tafsiri we mwenyewe. Mtu asikutafsirie. Soma usikie vizuri. Hii mambo ya hii 33:10 wanasema hiyo verse 33:10 hii 33:10 hii inasema aje? Mavuno, inaongea kuhusu mavuno ile ya kwa mwaka mara moja. Mavuno kwa mwaka mara moja. Nyumba ya Mungu haifai kukosa chakula. Unatoa ile vitu umetengeneza, unapeleka kwa nyumba ya Bwana ili isikose, na ni ya kusaidia maskini. It is very clear. Lakini wakati mimi na wewe unapeleka 5,000, 10% of your salary ni how much? Mimi na mimi 10% of my salary, because we are being manipulated. Once tumetrust hao mapasta sana, they will make us understand that for your money to be saved, ufai kuibia Mungu. Unafaa ku make sure ya kwamba pesa yenye unatoa, make sure ni 10%. You understand what 10% mean? Isipungue hata shilingi. Piga hesabu ya 10% of your salary. It say kama ni 50, kama ni 30, 10% of it unafaa kutumianga mchungaji. Haya, ukishatumianga mchungaji 10% of your salary, wengi watumangi hivyo, watu wengi Gulf watumangi hiyo, watu wengi Gulf wanatumanga thao moja, thao mbili. So bado still hawabarikiwi, wanamock Mungu. So pastor will make you understand unafaa kutuma yote. Hey, hey, hey.
Okay. Lose, acha tumalizie hapa, turudi tena maybe na story ingine.
Yeah.
Acha tu wagoje hii story ingine yenye inakuja ndio moto sasa.
Yeah, so guys, oh, we are so happy, we are glad. By the way, ulijiintroduce wewe, hukujiintroduce. Unasema tu watu wengine wajiintroduce. Ulijiintroduce, Ivano?
Oh, sorry guys, I'm the Ivano TV. I'm the Ivano TV.
Yeah.
Yeah.
So guys, vyenye Ivano amesema tutaend up hapo and at least I'm so happy to have this conversation. At least, iko hapa kutusaidia na kusaidia maybe watu wengine wenye wataona video kama hizi. Most of the time tunasemanga "I wish I knew," but ukiona kitu kaa hii, Before hiyo time ifike, at least utakuwa na ile memory, utakumbuka kuna mahali uliona hii na ukasikia hii, na ukienda ku make that decision pia utakuwa unajua ulisikia, na ukimake sasa that step, ukiingia kwa mtego ni wewe ukusikia. So thank you so much and mi nimefurahia.
Yeah.
Jackson Funga.
Remind us again your channel.
Okay. My channel is Lucy Daniel's channel. That's my YouTube. Facebook naenda na Lucy Daniel. TikTok naenda na Lucy Daniel. Pia Instagram.
Ivano wanasema yes.
Na by the way, Jack, na yako hata nimeshasahau yako.
Mine, no, you know it. Hata ulisema wakati uliintroduce mara ya kwanza, you said it well. You know it.
Yeah.
Okay, my YouTube channel is Jackson 254 TV. Yes, na TikTok mimi naitwa Jackson wa Ukweli. Jackson_wa ukweli. Mimi huwa naleta expose. Mimi nikikuta mtu ameanikwa, amefanya maovu, mimi nakuja namuanika vizuri. That's my job. Thank you so much guys, na nawapenda sana mzee, nawapenda sana. Yes.
Thank you so much guys. Kujeni sasa to watch next video ndio kali hata kuliko hii. Twende nalo guys.
Okay, bye bye.